Ona kila kitu. Hapo mkononi umeshika nini?
Sijashika kitu.
Achia.
Naomba niachie.
Achia. Wewe unasikia? Nitakuja kupiga makofi, achia.
Kisanola.
Liza. Nimeona kila kitu. Na mkononi umeshika nini?
Sijashika kitu.
Amulete. Lete.
Shemu, tusivunjiane heshima, mimi sio mkeo.
Haijalishi.
Naomba uniachie.
Achia.
Sitaki.
Unaniambia unaachia achia.
Siachie.
Wewe achia. Achia.
Siachie.
Achia. Wewe unasikia? Nitakuja kupiga makofi, achia.
Kisanola. Unafanya nini mbele ya mwanamke wangu?
Mwambie kashika nini?
Kashika nini, kashika nini? Kuhusu nini? Unamshika mshika mke wangu mbele za watu?
Bwana amshika, mwambie ameshika nini?
Kisanola. Unataka kutuharibia ndoa yetu? Nakuomba, achana na mke wangu. Toka hapa. Kisanola.
6.
Nyumba ya nyumba. Hapo sitoshe garden na kafurahi. Vipi, mbona una wasiwasi? Mbona unaonekana una wasiwasi? Hebu nipe simu yako. Nipe simu yako. Eh? Lete. Mke wangu. Nini? Eh? Umepata wapi hela? Umepata wapi hela?
Umeelewa? Angalia, umeona umziki huu. Mimi Harmonize anaenda mbali. Harmonize anaenda mbali. Mimi nakwambia Wasafi, unajua Wasafi itakuja kuwa the best of dunia Wasafi. Mimi nakwambia. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Haya. Mimi nakwambia haya.
Kingiwa.
Achana na Kiba. Hizo Kiba ana kitu. Wapo. Sema unifai.
Sasa anabahatisha tu.
Ah, bahatisha.
Nyimbo moja moja tu.
Ah.
Kisanola. Nakuomba mara moja. Nimekuita hapa kwa lengo moja tu, kwa kuomba lengo moja tu Kisanola.
Ndio.
Nilikuwa nakuomba msamaha kwa yote yaliyotokea.
Kwa hiyo ndugu yangu, ulikuwa unamaanisha unanifanyia makosa kwa makusudi, ili bado unajua kwa msamaha upo, au sio?
Hamna ndugu yangu.
Ila
Nisamehe, hiyo ni rafiki yangu sana isitoshe. Alafu tumetoka mbali mimi na wewe.
unajua ngapi pale walivyoniangalia wakanichukuliaje mimi? Unajua umenizalilisha ndugu yangu.
Najua Kisanola.
Sasa mke wako yule.
Sikuwahi kutegemea. Yaani katika maisha yangu mimi sikuwahi kutegemea.
Sawa, naomba unisamehe Kisanola. Yalopita yamepita Kisanola. Ilikuwa ni shetani tu ambayo alinipitia.
Wengine mnasingizia mashetani wakati wenyewe si wenyewe mashetani.
Sawa, naomba unisaidie basi. Na kwani naomba unisamehe.
Make sure siku nyingine usifanye kitu kama kile. Bora ungeniita pembeni uniambie.
Sawa. Nimekubali. Ila Kisanola, nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja. Kuhusu hili swala la mke wangu. Nilivyoona mlikuwa mnagombana pale, sikujua kama mlikuwa mnagombania nini. Nilipofika nyumbani nilijua kitu gani ambacho kwa nagombania.
Wewe nieleze, naona unajifunga funga.
Nahisi kama najidhalilisha katika familia yangu. Kugombana gombana kuhusu simu. Simu kudondoka na hela, na ile hela kitu ambacho mgombania kumbe ilikuwa nagombania ni hela ambayo sijui hata aligawa na nani. Naomba unisamehe ndugu yangu. Naomba unisaidie kuhusu ile swala.
Ndugu yangu, kikweli wa Mungu nilivyoona shemeji yangu, yaani kwa nilivyomuona tu nikasema shemeji yangu anaweza kufanya hivi ndugu yangu. Wewe mimi ni ndugu yangu, umeelewa? Alafu isitoshe kweli mimi nimeona anagewa hela. Umeelewa? Na hela alogewa kwa mbali sikuiona shilingi ngapi. Ndio maana nang'ang'ania mkono wake naangalia shilingi ngapi ilikuwa mule. Umeelewa? Pale kuna namna. Pale kuna namna. Mtu from nowhere tu atoka katika gari ampe mtu hela kama hajuani. Nasikia akichizi. Na anatambua. Funguka ndugu yangu, funguka akili, funguka. Mtu atoka ndani ya gari anampa hela. Alafu huko anacheka. Kuna namna.
Basi sawa ndugu yangu. Ila nakuomba kitu hiki. Nakuomba tuende nyumbani. Tukamalize ile swala.
Sawa, tunaenda. Kwa basi. Nitakukuta au vipi?
Utanikuta.
Hapo baridi.
Haina noma.
Ila ndio hivyo ndugu yangu. Nikashangaa. Sasa unanifikiria mimi vibaya. Kumbuka mimi na tumetoka mbali.
Kweli. Sasa tunafanya nini?
Kama heshima.
Mume wangu, naomba nisamehe mume wangu. Usinifikirie vibaya mume wangu.
Ndugu yangu, huko unaelewa? Mimi sikushauri. Sio bure. Wewe mshikaji anawezekana kama amerogwa. Subiri nimwache na maisha yake. Jamani mimi naenda.
Sawa. Sawa nenda.
Mimi naenda.
Sawa.